Nyuki walikuwa wanamchezea hivi, mafuta yatakuwaje hao wanaoenda kucheza nao?
Wana wa Fountain Gate. Sasa ile academy, ile timu anatakiwa icheze kwa Umiseta.
Lakini ndio inakuja sasa kukutana na vijana wenzao.
Sawa, wanakutana na vijana wenzao, lakini malevo tofauti.
Wanaosoma wenzao shule. Shule ya msingi kwa sekondari.
Yaani malevo tofauti mbali. Fountain kweli, Fountain tunacheza nao kikanuni kwa sababu ndio ligi, ila kiuwezo pia bado mbali. Japo sisi tunaunda timu ila huwezi linganisha na wasisi. Bala, tutakutana hapa Master na tunakutana hapa alafu uone hiyo moto ambayo tunaenda kumteremshia.
Sana. Kiwango cha Mustafa Kimpimpi ni Kamara.
Hamuna goalkeeper kama mpaka sasa anao clean sheet 13.
Master Nangai.
Mwenye ligi ya Bongo hamuna goalkeeper kama yeye. Ila kisimba Simba sisi tunasema kwamba bado hajafikia kiwango ile ambayo sisi tunataka. Pamoja na zile masaves hiyo wa ma clean sheet, ila bado Pimpin Kamara. Hata Guinea wanashangaa. Wanasema huyu sio kiwango yake. Wakati Tanzania sasa hivi wa magolikipa ile wengine wote tayari wamefunga mdomo.
Washatolewa.
Mdomo imefungwa.
Wakina
Hivi kweli utamlinganisha na nani Pinpin kama ligi ya Tanzania?
Screen Protector. Mr. Mtaalamu wa V1 1v1 ile.
Ye mwenyewe alimweka status Kamara. Chapa akaiweka afa akafuta.
Faster. Hii ndio unatupa sasa hivi.
Mimi ndo nakwambia, aliona hapa italeta matatizo. Unajua viongozi wake wale hawajui football.
Mtu akakamatwa akawekwa kamani
Sasa nangaa wewe goalkeeper yule tena kishukuta na kuongeza clean sheet nyingine.
na Fountain.
Yule anafunga.
Lakini bado tunazungumza kuhusiana na beki wetu Mkoba. Sababu bado chomesha chomesha zipo.
Ndio nilisema Simba tunaunda timu.
Kocha Maloni vile bado watu tuna
Bado tunaunda timu na makosa Shemalone uyamalize hata uhitaji hata kwenda kiwanjani. Inarekebishwa na mdomo tu.
pale kufanya hivi.
Ukiwa mwenye box uko na mpira hamna kulemba, umemaliza. Unataka kufanya, unataka kuleta hiyo kiwanjani mazoezi.
Umfanyie mazoezi bwana kufanya clearing.
Ile si unamuelekeza na mdomo tu. Sikia, usiliona hata jana. Pasi unarudisha kwa goalkeeper, anaangalia huku na huku, mtu yuko mbali. Inaweza fika, haya ndio unaweka. Hii unaosha pasi unamaliza.
Kwa hiyo ni makosa ambayo wewe mtu yanasoviwa tu na mdomo.
Simba yes, makosa yake yale unafanya na mdomo, hata shabiki.
Hataki mambo mengi.
Sasa shabiki mchukue shabiki yote wa Simba mweke hapa pap ye Shemaloni hapa. Unaambia tuambie kosa ya Shemaloni. Alafu mwambie
Mwambie alifanyie kazi.
ataambia bana Shemaloni unajiamini sana unapokuwa ndani ya box na mpira osha, kwa sababu tunajua wewe unapenda kuweka mpira mguuni. Umeona kuna maeneo zingine zinakuwa hatari. Osha.
Okay.
Si anemalize. Inahitaji fadhila.
Haihitaji
Hata mtu ya kawaida hiyo tu. Vingine yote ukabaji mia mia, ukikwea tena kuanzisha mashambulizi tokea nyuma na pasi wake ndefu 200 wa 100, sijui
vichwa huko kwenye kona.
juu chini, uongozi, kila kitu level yake ya juu sana. Hiyo tu tena ya marekebisho ya mdomo. Kwa bado ni beki ya kiwango ya juu sana.
Watu wanasema wamerudi kwenye ligi, mashindano ya kimataifa sasa yashawashinda, sasa wanarudi kwenye ligi. Unadhani muziki utakuwaje mzee wangu?
Sasa sisi tuko mwenye ligi, tuko mwenye mashindano ya kimataifa, tumeongoza mashindano ya kimataifa kundi, tunaongoza ligi kundi. Sasa wanarudi mwenye ligi gani? Ligi ya wanawake. Na huko nako tena tunaongoza.
Nangai juzi wamempiga mtu chuma 4 huko.
Sasa timu angalia sasa wameshinda goli 4, lakini wa vyombo vya habari leo Jumatatu, leo wote wanaongelea macho ya Simba. Alafu ile wanaipitisha kama ripoti wa taarifa. Lakini tukiachana nayo vile vile Yanga nao walicheza na Kagera wakashinda goli 4, wanimaliza.
Basi imeisha hiyo.
Imeisha. Ila Simba leo ilikuwa mjadala. Kila mchambuzi, kila radio kifungulia Simba TV, Simba.
Okay. Ingia kwenye page za Instagram.
Simba.
Shangaa nyuki kapigwa nyundo.
Lakini kule ripoti wa taarifa tu. Lakini vile vile Jumamosi palikuwa na mchezo ambao ulichezwa hapa Dar es Salaam, Yanga versus Kagera Sugar, wakashinda goli 4 kwa kabila.
Okay.
Amona unachambua nini?
Hamna cha kuchambua.
Hamna. Hata ile mvuto hamna. Unatolea hapo mvuto master na ngai.
Kwa Peti watu wakate tu tamaa, watulie waka shamba huko wanaume wakaangalie mambo ya kufanya.
Si wakati tamaa, yani tunasema kwamba tamaa ilishakatwa muda tu ndefu. Wao wenyewe wanajua, kwa sababu hii Tabora ndio iliwahamisha uwanja. Hii Tabora ambayo sisi Simba tumeichapa. Baada ya kufungwa na Tabora walipiga makelele, hatutaki, tunafanywa maujuma mara wa nini wa nini.
Kaeka kibao.
Maikaeka mengi sana, tutoke kwa Chamazi, wanaondoka.
Okay. Kwa Tabora hivi ni kweli Tabora ndio waliohamishia uwanja baada ya kula chuma tatu.
Baada ya pale ndio wakakimbia na kukimbia Chamazi.
Ndio nyingi.
Uwanja ambao walikuwa wanajisifia kwamba ule ndio uwanja wana nyota yao, ndio uwanja ambao wanaosiwa lakini Tabora pale aliweka chuma tatu.
Na wakasema bwana, kwa kuwa huyu jamaa alimpiga Yanga huyu, Simba achomoke. Mwisho wa siku sasa
Mwisho si kila mtu anaona. Kila mtu anaongea sasa.
pressure ilikuwa kali. Sikuiona Simba, yani mara chache sana kuiona Simba vile. Nikasema sasa hii Simba sasa ndio imerudi yenyewe hii.
Mtangazaji, futa hiyo kauli. Simba bado hajarudi. Bado hajajipata. Simba bado.
Bwana, kwa speed ile.
Bado. Bado tunajenga timu.
Na watu walikuwa wanakabiwa kwao kabisa.
Ni kweli, ila bado tunajenga timu. Sasa tunataka Simba ikishatimia, mtu atakuwa anakabiwa ndani ya boksi yake. Yaani sisi Simba wote, wachezaji wote wale 10 wako ndani ya box ya mpinzani.
Ndani ya box.
Sio nusu ya mpinzani kama uliona jana.
Anzisha mpira.
Tuko ndani wa box.
Maana hapo offside hamna hapo.
Wote tuko ndani wa box. Sasa ndio uone ndani ya box tunatoshaje na wapinzani.
No.
Keba. Hiyo ndio Simba ambayo tunataka.
Oh, Simba mnaitaka ikabie kwenye boxi.
Ndani wa box. Ikiwezekana hata ile sita tunajazana mule. Kwa sababu hata mazoezi Simba wanafanya sasa hivi hawatumii mpira, wanatumia tunasema nini? Kitenesi.
Sasa hii
Kitenesi mwenye nusu hivi kama hii. Alafu hamuna kupoteza.
maana control mzee wangu hatari.
Hiyo unaona hiyo control. Alafu unaenda mwenye ile open. Ndio muda wote Simba amejaa jana. Dakika 45 ile yote Simba iko tunacheza mwenye nusu ya mpinzani. Sasa mwalimu hataki ile. Hata sasa tucheze ndani ya box ya mpinzani. Simba ambayo itatimia. Sio hii Simba ambayo ina asilimia ngapi, hata 30 hajakamatana nayo masana. Bado.
Uba TV, excellence is our signature.